Kwenda Karen, huko ni kwa wazungu, rusungu rusungu.
It's okay.
Ehe, ehe.
Huko ndio tuko na niko tayari kwa kila kitu.
Everything is well.
Kabisa.
Wow, we thank God. Kwa hivyo umeamua wewe sasa unaelekea Karen. Hutaki stories Jacaranda.
Karen direct na sirudi nyuma. Yes.
Kuna nini Karen? Na mbona sio Jacaranda? Nini umeogopa Jacaranda?
Nasimama Karen kwanza. Mimi najua ni nini ya Embakasi tuko na wards 5 na mimi nimesema kwa hizo wards 5 naenda tu Karen.
Embakasi ni kubwa. Embakasi ni kubwa.
Ninasimama huko.
Kwa hivyo unapangia nini watu wa Karen?
Nitafanyia kazi. Already nilikuwa nimewapromise nitawafanyia kazi. Nitafanyia kazi. Mimi ni mchapa kazi.
Karen unaenda kuchapa kazi gani na ni kwa wadozi?
Hiyo yenye itapatikana.
Unaenda kukula pesa?
Hakuna pesa naenda kukula.
Wewe unatafuta mahali pa kukula pesa.
No, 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 no.
Eh?
Si mimi almost jakaba 1 hour.
Barabara zimetengenezwa.
Oh, nitafanya kazi kulingana venye Karen iko. Si ndio? Nikiona mahali imeharibika si natengeneza. Hiyo sio kazi. Siwafanyi kazi. Si bado nafanya kazi.
Na unasema huwezi ibiwa.
Mimi siwezi ibiwa.
Wewe ni mwizi. Umesema wewe ni mwizi, huwezi ibiwa.
Mimi ni mwizi wa akili. Mimi ni mwizi wa akili.
Sasa umesema wewe ni mwizi wa akili. Hapana kusema wewe ni mwizi, huwezi ibiwa.
Yeah. Mimi ni mwizi wa akili, siwezi ibiwa. Mwizi wa akili.
Kwa hivyo Omosh, nimeona rafiki yako hapa Nuru Okanga.
Nuru Okanga inafaa apelekwe Mathare, akili yake ipimwe.
Tumemwona. Kwa nini?
Nuru Okanga aliongea mbaya kwa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel. Na nikamkataza. Cheza na kitu yoyote. Si Ezekiel. Akusikia. Kaendelea. Nuru, wachana na Pastor Ezekiel. Hakusikia. Naongea. Kuna Nairobi.
Kwa nini unahisi kwamba alikosea?
Tusi, anatusi Nuru. Nuru anamtusi. Naenda Nuru ako nyumbani. Nikamwambia tena nikamwambia wachana na Pastor Ezekiel.
Mnajuana?
Mimi sijui Pastor Ezekiel. Ni mara kuna siku tu moja Pastor Ezekiel alikuja Jacaranda akanisika kichwa. Na alikuwa ananionaga kwa nini? Kwa TikTok. Kuna wakati nilikuwa namtetea ile wakati wa Ezekiel, wakati wa nini yule pastor mwenye amefunga. Ule mwenye adanganya Waluo akakufa.
Nani mgani? Shakahola.
Wao Shakahola. Huyu mwenye adanganya la Waluo akakufa.
Mackenzie.
Nani?
Mackenzie.
Mackenzie. Mackenzie huyo ndio pastor, hata kama ako ndani na ako na akili. Pastor Mackenzie alidanganya Mluya akawacha ugali akakufa. Yule mama anatumia akili gani? Na aliua watu 400 na hajanyongwa hapo Kenya Freedom. Watu 400 na. Ndio maana niliambia Nuru Okanga, Nuru Okanga, wachana na Pastor Ezekiel.
Linda amesema. Linda ameniambia kwa njia. Oh.
Nuru hakusikia.
Acha nipigie nani?
Nuru anaendelea.
Pigia Di.
Nuru Okanga, wachana na Pastor Ezekiel.
Mama.
Lakini wacha tuwachane na Nuru.
Hakusikia. Saa hii venye tunaongea, saa hii venye tumeongea, oh, Nuru inafaa tutatuma mtu Mathare atuangalilie mahali popote penye tunaweza pata nafasi awekwe.
Maanisha Nuru hayupo Jacaranda.
Nuru, Nuru tuko na yeye na ni kama hayuko. Tuko na Nuru ni kama Nuru hayuko. Oh, Pastor Ezekiel ni kama ameroga Nuru. Juu kuna vitu Nuru anafanya saa hii yenye Nuru hakuwa anafanya kitambo. So mimi nilikataza huyu kijana, wachana Pastor Ezekiel. Juu mimi kitambo nijue Nuru Okanga, hakuna siku hata moja nimeona Nuru Okanga akuwa mlevi,
Akunywangi pombe.
akunywaji pombe. Saa hii mtumishi wa Mungu, Ningesikia nikiongea, ningempata akiongea, ningempiga na rungu mbaya sana.
Alisema ni mtumishi wa Mungu.
Saa hii Nuru Okanga hakuwa anakunywaga pombe. Kitambo atusi Pastor Ezekiel pap. Saa hii saa 5 Omosh, uko wapi? Niko Jacaranda. Kuja ende kanusu.
So hiyo ndio inafanya unahisi kwamba labda pastor.
Ni Ezekiel ameroga mtoto wetu.
Eh?
Ezekiel ameroga mtoto wetu.
Lakini umesema unamsupport.
Yani
Kama unasema amemroga.
nasema hivi, ulicho chako kimoni mwako. Yani uliopanda ndio utavo. Pastor Ezekiel. Wewe jibu jamaa. Pastor Ezekiel.
Mchungaji anaroga aje mtu?
Pastor Ezekiel. Cheza na kitu yoyote, lakini sio mtumishi wa Mungu.
Hata umetii mafuta.
Mtumishi wa Jehova ya Mungu. Unajua kuna pastor wanaongea wa ukweli na kuna pastor wa uongo. Na wote wanaomba Mungu. Wanaomba.
Kwa hivyo unaenda kanisa gani Omosh?
Mimi kama moja baba, mimi sio Mkristo.
Eh.
Ama Muslim.
Sasa wewe you are a Muslim.
Yes.
Unajuaje mambo ya Wakristo?
Oh, before niingie Muslim nilikuwa Christian. Tabia yao ndio ilifanya nikavuka boda nikaenda hiyo ingine ya tabia yao. Tabia Wakristo. Wakristo kwa kanisa wana wa mambo ya pesa wanaongelea. Wana wakiongea mambo ya pesa. Ukiingia kwa kanisa kuna pochi la biashara iko kwa kona. Kuna pay bill iko. M-Pesa, yani unaweza withdraw na kuna namba ya pastor na bibi yake.
Kwani wewe huwezi tolea Mungu pesa?
Mungu.
Kwani huko kwenyu hamtoangi?
Oh. Ni sawa. Nikuulize swali mbele na unijibu. Mungu wako, si ndio? Mungu wako. Wewe ukitoa pesa unatolea nani? Mungu. Hizi pesa ya huwa zinafikia Mungu.
Si hao ndio Mungu ameweka mahali pale.
Mahali pale. Mungu ndiye ameweka ama sisi ndio?
Wale watumishi wa Mungu.
Mungu ndiye amewaweka ama sisi ndio tumewaweka?
Omosh, achana na hiyo conversation. Kwa hiyo
Unajua, acha nikwambie, mtu anaweza kuja tu. Hata mimi, wacha nikupee for example na uniambie kama hutanipea pesa. Sasa wacha nijifanye venye nilikuwa kitambo. Aya, sasa nakuja kwako, niko na kanzu. Niko na kanzu. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Nakuja kwako. Hai. Hey. Mungu ananiambia kitu kwako. Hai. Hey. Hey. Kuna mzee mwingine kwenu. Hai. Mfupi hivi. Hey, roho inaniambia. Utakuba? Hiyo mimi ni mtumi. Wewe utanijua kama mimi ni mtu wa mtumishi. Upe mtu mtumishi. Huyu ni mtumishi. Mimi ni mtumishi sasa. Si ni sauti yangu nimefanya nini? Nimechange. Lakini wewe na ujinga yako utakuja ati hey, ati pastor, ati huyo Pastor Ezekiel, Pastor Omosh 1 hour. Yaani aliniambia kitu yenye kuona. Juu wale pia wanakuwaga wajanja. Ati mimi Omosh 1 hour umenikujia. Ati kuna mtu anakuroga, naweza kupiga ngumi mingi sana. Juu hiyo kitu mimi nimefanya. Kabla nikuwe Omosh, hiyo kitu nimefanya mimi.
Kitu gani?
Oh, sio kuroga watu.
Cha kuroga watu.
Na acha nikwambie. Venye pesa, mimi nimepitia vitu mingi, mimi Omosh, baadaye. Nimepitia vitu mingi. Tulikuwa tunafanya hivi. Kuna jamaa rafiki yangu alikuwa hii mambo ya Kristo, Kristo. Kenya kila kitu yenye inaweza kupea pesa, fanya nini? Fanya. Tukaingia kwa sasa sisi ni watumishi wa Mungu. So si tunaenda mbalimbali, sio karibu na kwetu, tunaenda mbalimbali.
Mbalimbali na tunaenda na vitu, tunaenda kutoa hizo vitu. Tunaenda kutoa hizo vitu. Unaona? So kuna day sasa unajua ni venye tulikuwa tunaanza hii story. Kuna day tumeenda mahali. Sasa wakaniambia roho ikacha. Kumbe ni hakuna ni story za jana.
Za ajabu.
Roho ikachacha na sasa Musa